Kila cha kwako kitamu ni nini tende halua, kwa urembo na nidhamu, maadili na tabia, umwema umkarimu, sioni wa kufikia. Nazungumza nawe mwanamichezo wa Ayoma Media, nikushukuru tu kwa kufanikisha sisi Ayoma Media kujivunia siku ya leo kufikisha wafuasi 100,000 kwenye ukurasa wetu wa YouTube kule Ayoma Media. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Nyuma yako tu hapa tulikuwa tukishuhudia mazoezi ya Coastal Union wakijiandaa na mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo wa 17 kwa upande wao. Kesho watakuwa dimbani dhidi ya Young Africans, wakaribishwa hapo. Wageni wa mchezo ni Young Africans lakini wageni ni Coastal Union, lakini wenyeji ni Young Africans hapo kesho. Kila mmoja akienda kucheza mchezo wa 17, kila mmoja akihitaji alama tatu. Young Africans anaongoza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akiwa na alama 41. Lakini kwa upande wa Coastal Union yeye ana alama 15 akiwa ameshacheza michezo 16, nafasi ya 13. Hapo kesho ni mchezo wa 17 kwa timu zote mbili. Young Africans wao wana kinara magoli Fiston Mayele goli 11, lakini Mubaraka Hamza yeye akiwa na goli 5 kwa upande wa timu ya Coastal Union. Nini kitakwenda kutokea? Timu zote mbili zikihitaji alama tatu, Coastal wakuambia kwamba wanazihitaji alama tatu, wanahitaji kufanya vizuri kwenye mzunguko huu wa pili. Hii ndio sehemu ambapo kila mmoja anakwenda kufunga hesabu za kile ambacho alikipanda kukimwagilia na kile ambacho anakwenda kukivuna. Nini kitakwenda kujiri hapo kesho? Ni swala la kusubiri na kuona, dakika 90 zitaamua. Timu zote mbili zimeshajiandaa, makocha wamezungumza, manahodha pia wamezungumza wa timu zote mbili kuelekea katika mchezo huo. Si mchezo rahisi, tunafahamu inapokutana Young Africans na Coast lazima kuna kuwa na mchezo mgumu. Nini kitakwenda kujiri hapo kesho ni swala la kusubiri na kuona. Zaina Mohamed hapa, Alhaji Zuberi Mputa nyuma ya kamera.
Uwanja alafu uona uwanja wenyewe. Kwa hivyo
Ndio kaenda kwenye press. Huyu sasa mchukue sana kwa sababu ana press yake. Ndio utamhamisha sana kwenye kuedit ile ya kwake. Alafu pia kaongea fresh ile kamchukua chini kwa juu, kambadilisha kwa.
Receive kwanza, receive kwanza.
Basi ndio. Safi. Wengi wetu tunatembea. Mechi kesho jamani.